Mungu ndo anayejua. Yaani wewe ukiwa hapa ndugu yangu wote ni level moja. Sawa? Be you don't pretend a life, okay? Kuwa comfortable. Unajua ukiwa comfortable hata kucheka inakuwa very fixed. Nini? Fixed. Sawa? Yaani unakuwa unacheka bila shida, I mean. Kwa hiyo be you, okay? Sawa, tuko hapo sasa ameshalegea legea. Unaweza wewe pokea chochote kinachokuja, imradi tu tumie hela yako vizuri. Okay? Ehe, turudi hapa hapa. Swala la kuchiti. Sipendi watu wanaongea kazini kwangu. We dada. Dada zimekupanda kichwani? Tulia sasa. Turudi hapa. Swala la kuchiti ni la mwanamume. Na watetee kabisa. Men, you need to cheat, okay? Mwanaume yoyote aliyekamilika lazima ana side chick. Lazima uwe na mchepuko. Yaani mwanaume cheat. Cheat, yaani kama hujachiti wewe bado wanaume hujafikia. You need to cheat, okay? Kwa sababu hata mwanaume ukimfumania anataka kujitetea. Si unaelewa ladies? Mwanaume ukimfumania ukamuuliza kwa nini umecheat, anakuambia ni shetani kampitia. Kwa unakuja kugundua kama shetani, nguruwe unauza bei gani? Tujuane kwanza. Nguruwe unauza bei gani? Unauza nguruwe mpaka aongee. Ngoja endelee kuchekesha. Asante. Mwanaume we ukimfumania anakuambia kwamba ni shetani kampitia. Kwa hiyo unakuja kugundua kama shetani ni mshikaji fulani hivi alikuja akamwambia wewe mwanangu twende tukachiti. Wakaenda wakachiti. Tofauti na wewe shoga yangu. Yaani mpaka umefumaniwa unasemaje? Shetani kakupitia. Sababu leo ukisema ni tatizo. Shetani ushaambiwa ni msea fulani hivi. Kwa hiyo unaleta shida kwamba kumbe sio mimi tu, ni hata shetani kaishapita na wewe. Kwa hiyo swala la kuchiti ni kwa wanaume. Ehe, yaani mwanamke labda ukitaka kuchiti, labda uangalie maeria, uangalie ni sehemu gani nachitia. Kwa nini nachiti? Sasa kwa mfano, mume wako anaendesha bodaboda, alafu akakukuta na lenji. Hiyo ni sawa, kwa sababu hata mwenyewe lazima awe na proud. Akuulize tu umekokwaje ambapo ukaongeleshwa na huyu mwanaume ambaye ana lenji? Kwa mwanaume akufanyia kuna watu wanaongea sipendi. Acha kuongea kaka, nachekesha unalewa kazini kwangu. Ni dharau eti? Unalewaje kazini kwangu hivyo? Hapana, sijapenda kabisa. Kwa unatunyima concentration, concentrate. Sawa? Kwa mimi babangu alikuwa na cheat. Unaelewa? Babangu alikuwa anamcheat mamangu, hiyo ni ukweli. Kwa hiyo yule mwanamke ni mshenzi, alimdanganya babangu kwamba leo mume wake hayupo, baba aende. Baba akafika pale, yule mwanamke akamuuliza, utakula ndo ule au ule ndo ule? Baba akasema pika tule afu nitakula baadaye. Chakula kimeiva, mwenye nyumba karudi. Baba hajala, kavua amebaki na boxer. Anarudi nyumbani analia boxer yangu, samaki yangu. Boxer yangu kumbe amempelekea sato. Analia chakula. Ndio maana naambia mwanaume, ukienda kwa mwanamke akakwambia utakula ndo ule au ule ndo ule, kula kwanza, hata usipokula utaenda kula kwako. Ehe, tuko mpaka hapo. Haya, tusaidiane, si ndio? Haya, ladies, tunarudi sasa kwa wanaume, si ndio? Ladies, ni kazi gani ukisikia mwanaume anafanya unajua huyu mwanaume ni kiwembe au mwanaume ni mtu ambaye hajatulia? Tuachane na hao waendesha malori makubwa kwenda mikoani. Hao tunawajua kabisa. Mtu anapeleka mbao Mbeya, anafika Morogoro ana nyumba ndogo, Iringa ana nyumba ndogo, hajafika Mtwara nani wapi? Makambako ana nyumba ndogo, ambayo hizo nyumba ndogo ukiunganisha ni mtu ambaye angekuwa na nyumba kubwa kabisa. Achana na hao. Ni kazi gani ukisikia mwanaume anafanya ukajua huyu mwanaume ni kiwembe? Huyu umesema wewe. Wanajeshi wa wapi?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.